Karibu sana mdau wa soka. Awali ya yote, kama bado haujasubscribe YouTube channel yetu, fanya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Ila kama bado haujasubscribe, basi jua unapitwa na habari nyingi kupitia YouTube channel yetu. Cha kufanya hivi sasa, bonyeza neno lililoandikwa subscribe kwenye maandishi mekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele. Hakikisha umetani on notification ili usipitwe na habari yoyote kila tunapokuwekea kupitia YouTube channel yetu. Siku mbili zilizopita nilikuletea taarifa ya kurejea kwa mzunguko wa 15 wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, na kuna michezo 7 tu ambayo imesalia kukamilisha ule mzunguko wa 15 wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Sasa katika hiyo michezo 7 ambayo ilikuwa inatakiwa kuanza kuchezwa weekend hii, kuna michezo miwili ambayo imeanza kuchezwa. Mchezo wa kwanza ulikuwa ni wa Polisi Tanzania dhidi ya Kagera Sugar, na mchezo mwingine ulikuwa ni wa Geita Gold dhidi ya Coastal Union. Sasa michezo hiyo yote imechezwa na imemalizika na matokeo yake yapo kama ifuatavyo. Mchezo wa kwanza wa Polisi Tanzania dhidi ya Kagera Sugar, mchezo huo umemalizika kwa sare ya bila kufungana, yani bila bila. Polisi Tanzania wameondoka na alama 1 bila goli lolote, na Kagera Sugar wameondoka na alama 1 bila ya goli lolote. Kwa hiyo mchezo huo umechezeka siku hii ya leo na matokeo yake yapo hivyo nilivyo kuambia hapo. Na mchezo mwingine wa pili ni wa Geita Gold dhidi ya Coastal Union. Mchezo huu umemalizika kwa Geita Gold kuibuka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Coastal Union. Goli la kwanza la Geita Gold lilifungwa na George Mpole dakika ya 38 katika kipindi cha kwanza kwa mkwaju wa penalty, na baada ya kufungwa goli hilo dakika ya 41 tu ya kipindi hicho hicho cha kwanza, Daniel Yanga aliweza kuipatia goli la pili Geita Gold, na paka mchezo huo unakwenda mapumziko, Geita Gold walikuwa wanaongoza goli 2-0, na hata baada ya kurejea katika kipindi cha pili basi hakuna goli ambalo lilipatikana, bali Geita Gold waliweza kuendelea kusalia na mabao mawili katika mchezo huo, na wameweza kuibuka na ushindi wa alama 3 na goli 2 katika mchezo huu dhidi ya Coastal Union. Sasa kama ilivyo kawaida yetu, baada ya michezo kuchezeka na matokeo yake kutoka, basi msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara huwa unatoka, na mimi huwa nakusomea kama kawaida. Na ilivyo mwaka huu wa 2022 kuna timu 16 tu ambazo zinashindania mashindano haya ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Nitakusomea kuanzia nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya 16 michezo ambayo wamecheza na alama ambazo wako nazo. Na huu ni msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara siku ya leo ya Jumamosi ya tarehe 19 ya mwezi huu wa pili mwaka wa 2022. Nafasi ya kwanza inashikwa na Young Africans, wao wamecheza michezo 14 wakiwa na alama 36. Nafasi ya pili inashikwa na Simba Sports Club, wao wamecheza michezo 15 wakiwa na alama 31. Nafasi ya tatu ni Azam FC, wao wamecheza michezo 14 wakiwa na alama 24. Nafasi ya nne ni Mbeya City, wao wamecheza michezo 14 wakiwa na alama 23. Nafasi ya tano ni Namungo Football Club, wao wamecheza michezo 14 wakiwa na alama 20. Nafasi ya sita ni Geita Gold, wao wamecheza michezo 15 wakiwa na alama 20. Nafasi ya saba ni Kagera Sugar, wao wamecheza michezo 15 wakiwa na alama 20. Nafasi ya nane ni Polisi Tanzania, wao wamecheza michezo 15 wakiwa na alama 19. Nafasi ya tisa ni Coastal Union, wao wamecheza michezo 15 wakiwa na alama 17. Nafasi ya 10 ni Dodoma Jiji, wao wamecheza michezo 14 wakiwa na alama 17. Nafasi ya 11 ni KMC, wao wamecheza michezo 14 wakiwa na alama 16. Nafasi ya 12 ni Mbeya Kwanza, wao wamecheza michezo 15 wakiwa na alama 13. Nafasi ya 13 ni Biashara United, wao wamecheza michezo 14 wakiwa na alama 12. Nafasi ya 14 ni Mtibwa Sugar, wao wamecheza michezo 14 wakiwa na alama 12. Nafasi ya 15 ni Ruvu Shooting, Wao wamecheza michezo 14 wakiwa na alama 12. Nafasi ya 16 na ya mwisho katika msimamo wa ligi kuu siku hii ya leo ni Tanzania Prisons. Wao wamecheza michezo 14 wakiwa na alama 11. Na huo ndio msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara siku hii ya leo ya tarehe 19 ya mwezi huu wa pili mwaka wa 2022. Baada ya michezo hiyo miwili kuchezeka katika michezo 7 ambayo ilikuwa inatarajiwa kukamilisha mzunguko wa 15 wa michuano hii ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, tumebakia na michezo mitano tu ambayo itatukamilishia mzunguko huu wa 15 katika michuano hii ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Nini maoni yako juu ya michuano hii ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kadri ya timu zinavyoendelea kucheza, matokeo yanavyozidi kutoka na timu zingine zinapata alama na kuweza kupanda na timu zingine zinapoteza michezo na kukosa alama na kuweza kushuka katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara? Pia unaweza ukatuambia unatusikiliza kutoka nchi gani. Kama unatusikiliza kutoka nchini Tanzania, tuambie unatusikiliza kutoka mkoa gani. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Na nikukumbushe tu, unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Tunatumia jina moja tu la Mwamba 5.